Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 17, tarehe ni 17 mwezi ni wa 12, mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kukufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba shahidi kesi ya Sabaya alitambulika kwa jina la General. Okay, hiyo ni shahidi kesi ya Sabaya alitambulika kwa jina la Jenerali. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa pili kiundani zaidi. Mwananchi inaendelea kutujuza kwamba katika mambo ya mjadala wa mkutano wa mjasiriamali na viongozi wa vyama vya siasa, Samia aibua maswali kibao. Samia aibua maswali kibao. Okay, hapa napo nasema kwamba Chadema wamshukia Zitto, yeye afunguka. Chadema wamshukia Zitto, ila yeye afunguka. Afunguka nini? Ukizama ndani katika ukurasa wa 4 unaweza kupata hilo sakata kiundani zaidi. Huko nako viongozi wa kafu wagombea ofisi. Viongozi wa kafu wagombea ofisi. Naam, mambo yashakuwa magumu. Mambo magumu kwa aliyemuua mama yake mzazi. Hapo ni mambo magumu kwa waliomuua mama yake mzazi. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Sababu ya Wizara ya Afya kugawanywa ni ipi? Hiyo ni sababu ya Wizara ya Afya kuweza kugawanywa. Taarifa hiyo pia unaweza ukaipata mu gazeti lako Nipashe katika ukurasa wa 2. Tuachane na gazeti mezani na kuita gazeti lako ila Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Yanga chini ya matajiri, mambo mazito ya Jasezo afunguka yote. Okay, uko nako Prison Yanga mkwala mzito katika Premier League kesho Jumamosi Desemba 18 saa 9:30 alasiri ni Manchester United vs Brighton katika viwanja vya Old Trafford. Huo mtanange unapigwa, bila kusahau ligi kuu bara leo ni Dodoma Jiji vs Polisi Tanzania, ambayo game nayo itapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Jamhuri huko Dodoma. Okay, huko nako Simba yaanza na kiungo fundi Kagere, mambo yazidi kunoga, mabeki wamtetea Wawa. Okay, huo ni mkeka wa kitaa ndani. Okay, inapendeza. Huko nako Makambo aisee, mjipange. Makambo naye aweza kutuma salamu kwa hizo klabu za Tanzania kwamba wajipange. Gazeti la Jamvi la Habari ndio nalo mezani hapa kurasa zake za mbele, nalo linaanza kutujuza kwamba tunataka kizazi chenye usawa. Huyo ni Rais Samia azindua mpango wenye kamati ya watu 25 kuleta usawa nchini. Pamoja na kuwepo mkutano wa Beijing, bado mataifa mengi hayajatoa kipaumbele kwa wanawake. Pia asema nusu ya watu duniani ni wanawake, wajipange kujiletea maendeleo yenye tija. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako Lukuvi azitaka mamlaka za upangaji kuandaa mipango thamani ya miundombinu. Okay, taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Mahakama nayo yapokea shangingi Rasabaya. Okay, Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunaona kwamba polisi wanasa jezi feki mikoa mbalimbali, watu wanaoshirikiana na wenye viwanda pia wakakamatwa. Okay, katika habari picha hapo tukiona baadhi ya hizo jezi ambazo zimeweza kugushiwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Okay, uko nako wanarambaramba wanasemaje kutoka kule Chamazi au ni Azam FC kuwatema mazima Shua Boy na Mudhamiru na Morris. Okay, naam. Kibwana naye na Shomari na Morrison ana akili kubwa ya mpira. Huyo ni Kibwana na Shomari wasema Morrison ana akili kubwa ya mpira. Huko nako Simba Sports Club yatua Kagera.
Yatua Kagera Sugar salama. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Dodoma, gazeti Uhuru Vijijini ndo nalo mezani hapa na ukurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Dodoma ya kusanya shilingi bilioni 64 za mapato. Huko nako wanawake na watoto kuundiwa wizara yao. Huyo ni Rais Samia asema ata mshauri Dr. Mwinyi kufanya hivyo. Na Zanzibar, kamati ya ushauri utekelezaji ahadi jukwaa la kizazi chenye usawa vyazinduliwa. Okay, naam, wajumbe BLW kujipanga kujadili uanzishwaji wa mamlaka dawa za kulevya. Huko nako Abu Dhabi kushusha neema Tanzania. Pia TANESCO nayo yaja na dawa ya vishoka. TANESCO yaja na dawa ya vishoka. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo, linatujuza kwamba matatu mabao yaliyofungwa na striker huyo katika kombe la shirikisho, huyo ni Makambo kuwapa Yanga raha zaidi. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutupasha kwamba Sabaya adaiwa kumiliki genge la uhalifu na silaha. Okay, huyo ni Sabaya adaiwa kumiliki genge la uhalifu na silaha. Huku nako nasema mwalimu anavyoishi darasani, mwalimu anavyoishi darasani. Nini gazeti lako la Nipashe bado tuko nalo, nasema kwamba mtazamo wa wadau rais kuifumua wizara ya afya. Nini mtazamo wa wadau baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuifumua wizara ya afya? Taifa yao pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Huku nako Ujerumani yasaidia vifaa vya mabilioni corona. Okay, naam, Nipashe tukiza nyuma pande michezo na burudani inatuchesha pasha kwamba Arteta Lacazette ameonyesha ukomavu. Okay, uko nako Nabi hatuachi kitu msimu huu, ni kocha huyo asema ndiyo sababu kuu, ila panga kikosi kamili katika nini. Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Hapa nako Simba Sports Club yajiandaa kushusha majembe, ni yapi na kina nani? Ukizama ndani katika gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku ndo nalo mezani hapa, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba upasuaji mishipa ya moyo wafanyika kwa mtandao. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Aha, huko nako Mbowe amtokea puani Zitto, apewa kibano kutokana na kauli yake kwa rais. Chadema yaifananisha na kumwombea msamaha Lissu. Lema wampiga makombora naye awajibu. Awajibu nini? Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naam. Hapa naposema kama Rais Samia afumua wizara ya afya. Okay, huko nako Polepole kusukwa au kusuka au kuonywa kunyolewa. Polepole kusukwa au kunyolewa CCM. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hiyo ni Humphrey Polepole kusukwa au kunyolewa. Gazeti la Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari picha tumuone striker huyo Makambo awa mwiba mchungu kwa AF. Okay, na dirisha dogo la usajili lafunguliwa rasmi. Okay, Pablo nao asema hii ndiyo, Pablo asema Simba hii ndiyo ninayoitaka. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa nalo siku ya leo, siku ya Ijumaa, linaanza kwa kutujuza kwamba shahidi wa kesi ya Sabaya alimiliki genge la uhalifu na silaha. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 4. Hukunako Samia asema tuwe kinara uchumi wa wanawake. Okay, Abu Dhabi kusaidia miradi ya kimikakati. Okay, naam, hilo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa zake za mbele bado tujuza kwamba wapinzani wampongeza kuunganisha Watanzania, wapinzani wampongeza kuunganisha Utanzania. Okay, Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba mabadiliko ya Yanga Sports Club njia nyeupe. Huko nako rushwa bingwa sokafa wanawake. Arusha bingwa soka wanawake. Huko nako Kassim Majaliwa ni mgeni rasmi tuzo za filamu. Okay, hilo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Biashara United pamba pamba mambo safi Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti yote siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi nakutakia Ijumaa karimu kabisa na iliyokuwa tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.